Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Bibi. Happy birthday to you.
Kila mtu ana sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema na baraka zake ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Maandiko matakatifu yanasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Wako watu wengi ambao wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha, kwa zawadi ya uhai, labda kwa zawadi ya watoto, wajukuu na vitu vingine kama hivyo. Leo utafahamu mambo mengi sana kupitia kwa bibi yangu hapa leo. Pengine anamshukuru Mungu labda kwa sababu ya huyu mjukuu aliyoko hapa, sijui. Lakini yako mengi ya kuzungumza. Hii ni Johari Media na mimi naitwa Leonard Mwacha. Bibi, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za maisha?
Nzuri.
Hawa waliokuzunguka wote hawa hapa.
Wajukuu, watoto na watukuu.
Kuna watu hapa? Jamani wajukuu tunyoshe mikono tafadhali. We, watoto. Leo ni siku ya aina gani kwako, kwa labda mtu anatamani kufahamu?
Ni siku ya birthday yangu, nafikisha miaka 80.
Okay, kati miaka 80. Vijana mnaotuangalia, kuna siri kubwa imefichika hapa. Bibi, miaka 80 sio mchezo. Kuna siri gani imefichika hapa?
Ni kumcha Mungu tu.
Kumcha Mungu tu.
Anakufikisha huko.
Labda kwenye masuala labda ya vyakula, sitaki watoto wajibu, nataka ujibu ni vyakula gani unapendelea sana kukula mpaka imefikia hatua kama hii?
Mimi nakula kila kitu.
We,
Sichagui.
hadi chips bibi.
Ikiwezekana unatafuna mbili tatu, kila kitu too much is harmful.
Okay.
Unakula kidogo kiasi, haya yote heri ya kwa Mungu tu.
Okay. Maisha ya ibada mpaka umefikia kwa upande wako, kwa sababu vijana siku hizi wamekuwa kidogo wavivu na kanisa, lakini urafiki yako, mahusiano yako na kanisa yakoje mpaka umefikia hatua hii unakuja kumshukuru Mungu kwa kufanya ibada takatifu?
Nilizoea toka utoto kumcha Mungu.
Yeah.
Wazazi wangu walikuwa wacha Mungu, nimekulia mission kwa masista. Kwa hiyo mimi siku zote namtukuza Mungu. Kwa hiyo nilipoona nimefikisha hapa, nimepitia changamoto nyingi mpaka nimepoteza mume, nimepoteza na mtoto. Kwa hiyo nimeona amenifikisha hapa, ni lazima nimshukuru Mungu. Na watoto wakaniunga mkono. Nashukuru Mungu kunipa watoto wazuri.
Na watoto wako ambao wako leo hapa wamekuja wamekusindikiza kwenye ibada takatifu, una kitu gani cha kuwaambia hapa wasikie leo?
Ndiyo. Hata sijui nini niwaeleze nani jinsi nilivyofurahi. Mungu awarudishie tu Mungu, awaangalie. Yaani hata pale namwambia Mungu angalie watoto wangu. Kwa kweli naombea Mungu tu.
Jamani, sala za mama hizo, mbona usisikie amina huko? Na wajukuu ambao wako hapa,
Wote wote ni sawa, nashukuru wote. Wote hao nimewakuza mimi.
We mkono wa bibi huu.
Wote. Nawashukuru sana, Mungu awalinde.
Na
Na wajukuu ambao hawajapata wachumba wapate wachumba, waolewe, waje wapate na wenyewe maisha yao.
hebu ambao bado hamjapata wachumba wajukuu, nyosha mkono. Wote bado.
Bado wote
Jamani, mjitahidi sasa bibi aone matunda yake.
walikuwa bado wanasoma.
Wanasoma. Aha, sasa bibi, kuna wengine wanasherehekea birthday zao kwa kula, kwa kunywa tu, hawakumbuki kufanya ibada kama hii. Una kitu gani cha kuambia?
Lakini mtamtangulize Mungu mbele. Kula utakula hata leo, hata kesho utakula, hata kesho kutwa utakula. Lakini chakula ni kitamu ukimtanguliza kwanza Mungu mbele.
Chakula ni kitamu,
Ukimtanguliza Mungu mbele.
kinazidi utamu zaidi.
Manake bila yeye ungekipata wapi? Yeye ndiye anayetupa. Kwa hiyo kwanza tumrudishie yeye, alafu ndio tuende tukamalizie inavyobaki.
Hebu wape watu siri sasa, angalau mambo mawili matatu ya kufanya ili basi na wao wafikie umri kama ambapo Mungu amekupa wewe. Siri tatu tu.
Nitajua hiyo siri.
Inabidi leo hiyo siri uifichue kwa sababu haiwezekani ukae nayo tu. Wengine tunataka tufikie hizo miaka kama hiyo. Tupe siri angalau tatu.
Mimi mwenyewe sikujua nitafikia miaka 80. Juzi mna habari nyi watoto? Januari mimi nafikisha miaka 80. Hivi kweli nitafikia? Hivi kweli nitafika?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unakumbuka birthday yako.
Nikafika. Nikawa namuuliza kwanza Mungu, hivi nitafika? Lakini ukimtanguliza Mungu Hapana, kila kitu ni possible.
Kumtanguliza Mungu siri ya kwanza, siri ya pili.
Na kujitunza mwenyewe, afya yako. Mungu anakutangulia tu.
Haya, cha tatu cha mwisho.
Nini tena?
Sema atakupendeza basi, lakini umewaka bibi. Umependeza sana.
Nimependeza.
Nani alikuchagulia ile vazi la leo?
Wenyewe watoto wamenichagulia, wameniletea zawadi.
Ah, hii ni zawadi ya watoto wewe.
Zawadi nastukia tu mama vai.
Kwa hiyo ulikuwa hujui.
Aka, mimi nilikuwa nimejitayarishia ile kitenge langu basi.
Kwa nini kitenge lakini siku ya birthday bibi?
Si nguo tu.
Kwa hiyo wakakusurprise na hii. Ah, hili vazi hili kama la Masamia hili.
Nimesurpriseiwa sana. Nakuta na kanisani viti vya kukaa mtoto.
Hebu mimi naomba niwaambie watoto Mungu anawaona. Kwa sababu sio kwa surprise. Unaizungumziaje hili vazi la leo walilokupa?
Yaani nimependeza mpaka najiona sijui nina miaka 18, 20. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Hao ambao wamekufanyia surprise una kitu gani cha kuwaambia?
Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Na hii kofia ni surprise pia.
Yote kuanzia mguuni mpaka kichwani.
Usikuta hadi saa bibi.
Hii sani ya kwangu siku nyingi.
Basi haina shida, sisi tunakushukuru sana na tunakuombea maisha mengi na marefu zaidi pia. Mwakani pia Mungu akipenda tukutane tena hapa kanisani.
Amina, tunashukuru.
Haya, Mungu akubariki sana.
Amina, bariki na nyinyi pia.
Haya, labda kwa faida ya watazamaji, pengine wanakuita bibi nani au mama nani?
Naitwa Bibi Edi naitwa. Bibi Edi, Bibi Colini, haya wote.
Yote haya.
Lakini mimi jina langu ni Anet. Mume wangu alikuwa anaitwa Charles. Baba yangu ni Mzee Gasto. Nimezaliwa Sumbawanga. Nimekulia Iringa, Tosamaganga.
Basi ndio maana Tosamaganga kwa seminari kule, kwa mapadi kule.
Tulisoma na marehemu askofu.
Ah, ni classmate wako?
Yeye hapana. Mimi nilikuwa darasa la kwanza, yeye yuko sekondari, yuko kwenye upadri.
Aha, lakini mlisoma sehemu moja.
Upadri hivi, sisi hivi.
Kuna ukuta hapo katikati.
Katikati ni kanisa inatutenganisha.
Lakini madarasa ni hayo hayo.
Wenyewe na madarasa yao huko na sisi tuna madarasa yetu bweni la wasichana huko peke yetu.
Aha. Lakini ulikuwa
Tunakutana tu kanisani kwenye ibada kama sikukuu nini basi.
Lakini ulikuwa unafahamu.
Mimi nimekuja kumfahamu wakati tuko hapa na marehemu sister nani Gabriela.
Vyakula kukuku leo.
Uje ujionee mwenyewe.
Nayo ni surprise. Basi Mungu akubariki.
Amina.
Familia imejaa surprise hii jamani. Mwenyezi Mungu awabariki.
Karibuni masista.
Asante sana.
Inawezekana wewe ndio mwenye Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wewe ndio umemvisha mama?
Wote, watoto wote.
Mliwaza nini mpaka mkamvisha gauni lizuri namna ile? Mpaka mama amefurahi.
Si kwa sababu mama mzuri ametuzaa na tunatupenda.
Tunampenda na tulitaka apendeze siku ambayo anafurahia.
Una kitu gani cha kumwambia mama siku yake ya leo?
Tunampenda. Tunampenda, tunamwombea maisha mengi mengi mengi. Yaani tunamtaka bado tuendelee kuwa naye.
Maisha mia mbele.
Inaonekana utotoni hakuwafinya huyu.
Hata kama alitufinya lakini alikuwa anatuelekeza kwenye mstari.
Basi tutakie kila la heri, Mwenyezi Mungu awabariki.
Amina.
Basi mambo ndio hayo. Familia takatifu ni ile ambayo inakaa pamoja, inamcha Mungu, inasali pamoja kama hii ambayo umeiona. Siri ni mbili kubwa, kumcha Mungu lakini na pia na kutunza afya yako. Ndio siri ambayo mpaka imemwezesha mama huyu kufikisha miaka 80. Ni jubilei ya miaka 80. Ni wachache sana, lakini Mwenyezi Mungu anabariki kama ukipenda, ukisali sana, kumcha Mwenyezi Mungu, kutunza afya yako, lakini na hofu ya Mungu pia. Endelea kusubscribe channel ya Johari Media, mazuri yanakuja.